Haleluya. Moja ya ndoto ambayo unapaswa uijue ni ndoto ya kuota unachumbiwa. Kuna watu mmeota mnachumbiwa na mwanaume, na pengine unaweza ukafikiria kwamba uliyemuona ndo huyo, okay? Lakini nataka nikwambie moja ya sifa ambazo roho inaweza ikafanya ni kubadili shape, ni kuvaa sura ya mtu mwingine. Ndio maana kuna watu unaweza ukamuota mtumishi wa Mungu kafikiri alikuja, lakini kumbe yuko Nigeria huko, umenielewa eh? Au yuko Marekani huko, lakini umemuona kwenye ndoto, manake kwenye ulimwengu wa roho ni malaika pengine amekuja kwenye sura ya ule mtumishi. Umenielewa mpaka hapo eh? Yes. Kwa hiyo kuna wakati shetani anaweza akachukua pia sura za watu akaja nazo. Umenielewa mtoto wa Mungu? Kwa hiyo cha kwanza usiamini kwamba uliyemuona ndo yeye. Si umenielewa eh? Kwenye masuala ya ndoa, kwenye ndoto. Na ukiota anakuchumbia au anakuvalisha pete au umekaa kuna muonekano fulani kama wachumba au mke na mme kwenye ndoto, my friend, hiyo ndoto inamaanisha kwamba kuna namna uko kwenye mahusiano na jini mahaba. Na especially ukiwa umekubaliana naye. Kwa mfano anakuvalisha pete unakubali kuvaa. Umenielewa? Maana yake jini mahaba na tayari umeshakubaliana nalo, umeingia agano. Lakini ukiota kwa mfano labda unakataa, maana yake lipo linakufuatilia, lakini kuna nguvu inalizuia, kwa hiyo halijapata uhalali. So unatakiwa uendelee kuomba sana. Na mara nyingi hao ni watu ambao wanakuwa wameombewa, umetoka kuombewa alafu unaota vitu kama hivyo. Maana yake sio kwamba limeondoka, umenielewa? Bado linakufuatilia. Kuna mlango ukifungua, mara nyingi ni mlango wa uzinzi, kufanya mapenzi kabla ya ndoa. Ya vijana wengi tukiongeaga hapa sasa ndio inakuwa vita, yani unanuna. Usinune, huo ndo ukweli. Ni bora tu kanuna, lakini uelewe ukweli ili ikusaidie. Uzinzi linatumia sana hiyo njia, because adui alishaga panda panda sana maroho kwa watu, na yale maroho ndio yanaweza yakatumika tena kama mlango. Umenielewa? Yes. Yaani roho ikikutana na roho zinakubaliana, njoo tuingie. Umenielewa? Yeah. Zina uwezo wa kufanya hicho kitu, especially huyo mtu akifungua mlango tena mwingine. Sisi tumeelewana, especially ile tendo la zinaa, ile ni transfer, kunakuwa na exchange. Spirit zinaweza zika exchange pale pale. That's why you have to be very careful. Unapaswa uwe makini sana. So hii ni ndoto ambayo inaonyesha ni majini mahaba, ni mwanaume kwenye ulimwengu wa roho au mwanamke kwenye ulimwengu wa roho ambaye anataka akuoe kwenye ulimwengu wa roho. Huyu akikuoa, hawa ndo watu ambao unakutana na mwanaume anakuacha bila sababu, hakutaki bila sababu, umekaribia kufunga ndoa, huyo kageuza. Au wewe mwenyewe tu hujisikii. Kuna wakati linaweza likampiga mume wako akawa hajisikii kufanya chochote na wewe, au likampiga mwanamke. So lengo ni kuharibu ndoa. Yanakuwa na wivu tu kama mtu mwingine. Sometimes wengine mnaota inafika hatua mnazaa hadi watoto. Nataka nikwambie, ukiona limezaa hadi watoto, watoto wako lazima watapata shida, kwa sababu yale matoto ya kipepo yataanza kupigana na watoto wako kwenye ulimwengu wa roho. Unakuta mwanao hana maarifa yoyote, linaanza kumkandamiza. Hapa ndo mtoto ataota usiku amekabwa, amefanywa hivi. Do you understand? Eh? Yes. So ni maarifa ya msingi, na kama unahitaji kutoka hapa, maana yake ni maombezi. Unaweza ukajiunga kwenye group letu kwa ajili ya maombezi na maarifa. Ni kwa ajili ya maarifa na maombezi. Kuna watu hamwezi mkafunguliwa bila maarifa, kwa sababu imani zenu zipo chini, lazima ziinuliwe. Remember, Yesu alishindwa kuponya na kufanya muujiza wowote akiwa Nazareti kwa sababu ya kutokuamini kwao. Imani inakuja kwa neno la Mungu na mafundisho yenye neno la Mungu ndani yake. Haleluya. Mimi nikutakie siku njema.